Sana kwenye channel hii ya Hisia Halisi. Leo nakuletea mada ambayo itakusaidia sana kuelewa wapi ulikuwa umekwama na jinsi gani ya kujikwamua. Watu wengi wamekwama na wanaendelea kujisikia vibaya na kulaumu watu wengine au kulaumu mazingira waliopo, kwa sababu hawajui kwamba hiyo hali wamejitengenezea wao wenyewe. Kwa unaposema jitengenezee mafanikio yako wewe mwenyewe, ni jambo la msingi sana ufahamu kwamba haya ni maisha yako na ni wajibu wako kupambana na kila kikwazo, kila kikwazo ambacho kinainuka kuzuia safari yako isifike mwisho, au wanaita hatima au destiny kwa Kiingereza. Una destiny yako, una hatima yako ambayo unapaswa uifikie, lakini kuna vikwazo lazima vitatokea katika maisha yako kutoka katika kona mbalimbali ambao vitakufanya uone kwamba kweli kule siwezi nikafika. Kama vile gari inaweza kupata pancha barabarani au injini ikapata matatizo barabarani. Ujanja ni kuwa na tairi ya akiba, ujanja ni kuwa na fundi ambaye anaweza akarekebisha injini, safari ikaendelea. Kwa hiyo unapojikuta unalaumu watu au mazingira ambayo yanakuzunguka au kutoka labda ulivyokuwa umelelewa katika makuzi, wazazi wako wote ni maskini au kwenye ukoo wenu wote ni maskini, hakuna hata mtu wa kukusaidia, hakuna kitu kama hicho. Juzi nimekutana na kijana mmoja ambaye alikuwa anaishi Bukoba. Huyu kijana alipofika darasa la sita, mwalimu aliona kwamba ana akili sana huyu kijana, akamwambia baba yake, hiyo ni mwaka 1995, akamwambia baba yake, kijana wako ana akili sana darasani. Sasa kutokana na shule ambazo ni chache za sekondari anaweza akafeli, anza kujiandaa kumpeleka shule za private. Baba yake akasema sawa. Sasa huyu baba yake alikuwa ameachana na mama yake, mama yake alikuwa anaishi na yake. Baba yake akamwambia mama nani, akamwambia huyu kijana, nenda kumwambia mama yako naye bwana, hili jambo ni wazo hili ni zuri. Basi kweli akaenda kwa mama yake akamweleza mama yake, akasema mimi kwa mimi ni mkulima, mimi nitaendelea kujiandaa. Haya, amefika darasa la saba hakuchaguliwa. Na kwa bahati nzuri mazao ya kahawa mwaka huo bei ilikuwa ni nzuri kweli ya kahawa. Kijana kabisa akawa na matumaini kabisa kwamba mimi nitaenda kwa sekondari, lazima nitaenda. Unaona bwana, akawa kabisa kwamba nitaenda. Maskini anaona siku zinaenda, siku zinaenda. Basi yule mwalimu akaona mbona siku zinaenda, hangaika. Akaenda akamchukulia fomu yule kijana kwa shule ya private, akampelekea mzazi wake, jamani, fomu hii shule siku zimeenda. Baba mtu hakufanya hivyo, alikuwa na mke, akaongeza mke wa pili. Yule mtoto akajua kwamba baba hapa ameshanikataa, babake mzazi. Akaanza kufanya biashara biashara, akapata hela, akakimbilia Bukoba mjini. Bukoba mjini akafanya fanya kazi, akapata pata hela, kaja Mwanza. Sasa hivi ana nyumba, ana mke na watoto wa kike wanne. Unaweza kuona ameanza katika hali ngumu sana. Amekuja Mwanza anaishi kama mtoto wa mitaani na ni handsome, lakini amejiepusha na pombe. Alikuwa na marafiki wanapenda pombe, amejiepusha na uzinzi, vipi ambavyo vingemblock. Sasa kwa nini nimekuletea mada hii kwamba jitengenezee mafanikio yako wewe mwenyewe? Ni hivi, la kwanza, kuna kitu kwa Kiingereza watu wanaita self talk, yaani usijikatishe tamaa wewe mwenyewe. Yaani kuna hali ya yaani kuna sauti ndani yako inakwambia hili ni gumu, hili hutaliweza, hili haliwezekani. Hiyo sauti ndio ambayo inaita self talk. Jinsi gani unaongea ndani yako wewe mwenyewe, unaita internal dialogue. Internal dialogue. Yaani mazungumzo ambayo yanaendelea ndani ya nafsi yako, uyachunguze, haya yananisukuma kwenda mbele au yananisimamisha hapa hapa. Kwa ni muhimu sana uweze kupambana na sauti ambazo zinazungumza ndani yako za kukatisha tamaa kwamba hili utaliweza, utarudi utaliweza.
Nimekutana na kijana mmoja siku nyingine, kwa pastori ya kweli. Nilikuwa nimeenda kuangalia kiwanja changu, nilikuwa naomfahamu Mwanza Buswelu. Sasa kijana nilikutana naye akaniomba lift, nikampa lift. Tunaongea, ananiambia, "Dokta, nimetoka Musoma na shilingi 20,000." Huu ni mwaka 2008. Nimetoka na Musoma na shilingi 20,000, sasa hivi nina nyumba na mke. Unasema na nyumba na amenunua kiwanja kingine, anataka kujenga nyumba nyingine. Nachokwambia hivi. Kwa hiyo usiangalie mazingira ulionayo, usiangalie mambo vikwazo unavyokuza navyo, jiangalie ndani yako. Yesu akasemaje? Akasema hivi, ufalme wa Mungu umo ndani yako wewe. Na mahali pengine kwenye Biblia ni Waefeso 4:21, anasemaje? Anasema hivi, na atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa kuliko tunayoyawaza au kuyafikiria, kutokana na nguvu aliyoiweka ndani yetu sisi. Angalia kwa unasoma Biblia, Waefeso 3:21. Kwa hiyo kuna nguvu iko ndani yako. Sasa wanasayansi wameliangalia hili na kulithibitisha kwamba hawa wanasayansi hawamwamini Mungu, na kulithibitisha kwamba ni kweli kabisa mwanadamu huwa anajizuia yeye mwenyewe asifanikiwe. Anajizuiaje? Ndio nimekuletea mada hii kwamba jitengenezee mafanikio yako wewe mwenyewe. La kwanza, sikilize. La kwanza ambalo wanasayansi wamegundua, wanasema hivi, mwaka 1991 imegunduliwa kwamba mwanadamu ana akili mbili. Kuna akili ya kwenye moyo na akili ya kwenye kichwa. Sawa? Kwa mfano, unaweza kukutana na mtu anafahamu kabisa kwamba pombe ni mbaya, inamalizia hela, inasababisha agombane na mke wake, lakini anataka kuacha kwa akili yake ya kichwani, anataka kuacha pombe, lakini anashindwa kuacha pombe. Mtu anataka kuacha mchepuko, lakini akili yake inamwambia bwana, mchepuko ni dhambi, lakini bado anaendelea. Anataka kuacha mchepuko, lakini anashindwa. Hiyo inathibitisha kwamba mwanadamu ni kweli ana akili mbili. Sasa basi, wataalamu wa sayansi, na hii sayansi, sasa mwanadamu ana akili mbili. Kwa hiyo ili mtu aweze kuelekea kwenye mafanikio mazuri, mafanikio ambayo yatamletea amani na furaha katika maisha yake, lazima aunganishe akili ya kwenye moyo na akili ya kwenye kichwa. Wanaita brain coherence au wengine wanaita brain synchronicity, brain and heart coherence au brain and heart synchronicity. Ukishindwa kuunganisha akili ya kwenye moyo na akili ya kwenye kichwa, utapata mafanikio sawa, lakini utakosa raha. Ndio unakuta mtu ana hela lakini anajinyonga, mtu ana mke mzuri lakini anachepuka na barmaid. Unaweza kuona utapata mafanikio. Na Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Mithali 10:22? Inasema hivi, Mungu, baraka za Mungu hutajirisha, lakini haongezei na huzuni kwenye huo utajiri. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kuwa tajiri lakini ana huzuni, ana raha. Kwa hiyo huu ni utajiri mbaya, hayo ni mafanikio mabaya. Biblia inaweza kuna good success and bad success. Imeandikwa kwenye kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza mstari wa 9, kwa wale waliosoma Biblia, kuna mafanikio mazuri na mafanikio mabaya. Kwa hiyo unaweza kufanikiwa kumchepusha mke wa mtu, umefanikiwa, lakini mafanikio mabaya. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi ambayo unapaswa kuyafahamu. Tunaposema jitengenezee mwenyewe ni kwamba sasa sayansi, naendelea na sayansi hapo sawa. Ni kwamba unapokuwa una amani, unapokuwa una furaha, ile akili ya ndani ya kwenye moyo wako inatengeneza nguvu ya mvutano. Kwa sababu nimesema hivi, hii akili ya kwenye moyo imegunduliwa 1991 na inapimika kwa vifaa vya kisayansi. Sawa? Sawa. Sasa 2012 imegundulika kwamba dunia nzima hii kuna nguvu ya mvutano inayoitwa nguvu ya usumaku inayoitwa electromagnetic field. Sasa moyo, akili ya moyo inatengeneza nguvu ya mvutano inaitwa electromagnetic field ambayo inaingia kwenye hii electromagnetic field ambayo iko dunia nzima futi 5 hadi 8. Kwa hiyo mawazo yako yanapokuwa unajikatisha tamaa, ile self talk, Unaona hili sitaliweza. Yaani kuna sauti ndani yako inakwambia hili ni ngumu, hili sitaliweza. Unapoiruhusu hiyo ikaendelea bila kuipiga vita, maanake unavuta nguvu ya kushindwa. Sasa wataalamu wa sayansi wanasemaje? Wanasema hivi, kwa Kiingereza wanasema hivi, self talk boost confidence, enhance performance. Ile hali ya kushindana na sauti ambazo ziko ndani yako zinasababisha kwanza ujenge hali ya kujiamini, alafu uweze kufanya kazi vizuri zaidi. Ya pili anasema hivi, self talk inaondoa mawazo ya kushindwa, mawazo ya kujikosoa wewe mwenyewe na kujiona kwamba kwa sababu hujasoma, kwa sababu huna mtaji, kwa sababu wazazi wako wamekukataa, kwa sababu mume wako hakupendi. Ile sauti inayokuzungusha unaweza ukaireplace, ukaiondoa, ukaleta ile sauti ya mafanikio. Inaondoa hali ya wasiwasi ya kuogopa kushindwa, na hata pale unapokuwa umeanguka unainuka kwa urahisi. Nasema hivi, anasema ina foster resilience, alafu ina increase focus. Unakuwa na mtazamo mzuri, unaangalia bwana, huku ndiko ninakwenda na nitafika tu. Kwa hiyo kuanguka utaanguka, na Biblia inazungumza hivyo kwa kitabu cha Mithali sura ile ya sura 14, sijui mstari, sura 14 mstari wa 2, sikumbuki vizuri, lakini inasema hivi, mwenye haki ataanguka hata mara 7 na kuinuka, lakini mwovu anaanguka na kufia humo humo. Iko kwenye, sikumbuki ni Mithali ngapi. Niachane na hiyo ya Biblia, lakini nirudi kwenye sayansi sasa. Sasa basi, unapokuwa una uwezo wa kuwa na kuinyamazisha ile sauti ambayo inakukatisha tamaa, ukawa na amani sasa na kujiamini kwamba nitafanikiwa, nitafika tu kule, nitafika kule, kama vijana wawili ambao nimekusimulia. Ndio unafika. Kwa hiyo yanakuja mawazo mazuri na fursa unaziona kwa uharaka, badala ya kuzikimbia fursa kwa kuanza kujikatisha tamaa wewe mwenyewe. Unajikosoa mwenyewe, oh, mimi si nina pua mbaya, mimi na makalio ya sufuria sitaolewa. Unayashinda hayo mawazo, unakwenda mbele na ile hali ya confidence, watu wanakuamini. Sasa ili uweze kudumisha hali ya amani ndani ya nafsi yako na kutengeneza nguvu kubwa ya mvutano ya kuvuta mafanikio katika maisha yako, ni lazima sana ujue jinsi ya kujituliza mwenyewe, kwa sababu mambo ya kutisha yatakuja, mambo ya kukatisha tamaa yatakuja, hayapingiki. Na Bwana Yesu akasemaje? Akasema hivi, mambo yanayowafanya watu wafanye dhambi lazima yatakuja, lakini ole wake anayasababisha mambo haya yatokee. Ni afadhali angefungiwa jiwe la kusagia ngano, akafungiwa kwenye shingo, alafu akatupwa baharini akafia humo. Yule anayesababisha mambo yanayosababisha mabaya ya kukatisha tamaa lazima yatakuja, lakini ole wake anayesababisha. Kwa hiyo basi, ujanja ni nini? Ni kujiimarisha wewe mwenyewe. Na Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Wafilipi 2:12 hadi 14 pale? Anasema hivi, achana na manunguniko. Anasema hivi, achana na manunguniko. Hiyo ni Wafilipi 2:12 hadi 14 hapo. Achana na manunguniko, achana kulaumu watu wengine. Anasema ukamilisheni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Hiyo ni Biblia. Anasema ukamilisheni wokovu wenu wewe mwenyewe, huu ni wajibu wako wewe. Yesu akasemaje? Akasema mtu akitaka kunifuata aikane nafsi yake, aubebe msalaba anifuate. Ni wewe mwenyewe unajizuia mafanikio, wewe mwenyewe, kwa sababu unaogopa msalaba. Msalaba ukuja ubebe, tukutana na ufufuo huko mbele. Haleluya! Kwa hiyo ni jambo la msingi sana ujizatiti kupambana na hali yoyote ile ambayo inakuja kwako. Usikubali kushindwa, usikubali kushindwa. Kama wengine wamefanikiwa, kwa nini wewe ushindwe kufanikiwa? Kama wengine wanaishi maisha ya raha, ya furaha, yasiyokuwa na wasiwasi, wewe ni nani hata ushindwe? Endelea kuangalia channel hii, tutakuwekea video nyingi na kuletea sayansi ya kufanikiwa na kuweza kuishi maisha yaliyojaa furaha tele. Usibabaishwe na jambo lolote lile, usibabaishwe na mtu yoyote yule, usibabaishwe na kitu chochote kile. Haya maisha ni yako na Mungu amekupangia destiny, hatima nzuri. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Bye bye.